Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du. Ndugu zangu kina baba, kadhalika akina mama, shukurani zote na sifa zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Lakini rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Leo ni yaumul khamis, ni siku ya Alhamisi, na hivi sasa ninavyozungumza tuko katika siku ya 26 ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na magharibi itakapoingia tayari tutahesabu tuko katika Ramadhani ya 27, na ndiyo usiku ambao unatarajiwa ndani yake kupatikana Lailatul Qadri, usiku ambao Mwenyezi Mungu ameusifu kwa kusema Lailatul Qadri khairum min alfi shahr. Usiku wa Lailatul Qadri ni usiku bora kuliko miezi 1000. Kimahesabu miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83. Ukiafikiwa na Allah kuupata usiku huo, yani unahesabika wewe umefanya ibada za miaka 83. Hivyo basi usiku huo unatarajiwa kupatikana katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa hasa Ramadhani 27, ambapo magharibi tu itakapoingia tutakuwa tayari tuna Ramadhani ya 27. Tukaonelea katika usiku huu lazima wawepo watu watakaoandika shida zao zinazowasumbua, iwe ni upande wa afya, iwe ni upande wa uchumi, mahusiano, biashara, ndoa na kadhalika. Kila mmoja anayo matatizo yake yanayomsumbua. Tukaonelea ni vyema basi kila mmoja aandike matatizo yake kwenye karatasi. Sisi tuna adhkari tutakazozifanya usiku wa leo na zipo dua tutakazozisoma usiku wa leo. Kila mmoja tutamuwasilishia shida yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini kwa hurma ya usiku wa leo, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatatua changamoto zinazomkabili. Lakini tukaonelea ni vyema basi shida hizo zitanguliwe na sadaka, na hii sadaka tukaigawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza watapewa watoto yatima, na sehemu ya pili itakwenda kuendeleza ukarabati wa choo cha msikiti katika msikiti wetu tulioujenga kule Nyashishi. Na kwa nini tukaonelea Maombi haya yaambatane na sadaka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hassinu amwalakum bizakati wadau mardhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka na jitibieni magonjwa yenu kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo unapotaka utatuliwe changamoto zinazokukabili, iwe ni upande wa afya au ni upande wa maisha, ni bora basi maombi yako hayo yatanguliwe na sadaka. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukagawa bahasha hapa. Wapo waliochukua bahasha kwa ajili ya kutoa sadaka kiwango cha 10,000 na kuna wengine walichukua sadaka kwa ajili ya kutoa kiwango cha 5,000. Na tulisema siku ya mwisho ya kurejesha bahasha ni siku ya Alhamisi, kwa sababu usiku wake ndio dua yenyewe. Lakini mpaka sasa bahasha zilizorejeshwa hazilingani na idadi ya watu namna walivyochukua. Na nilisema Mwenyezi Mungu anasema wa uful ahad innal ahada kana mas'ula, tekelezeni ahadi, ahadi itaulizwa siku ya Kiyama. Na wewe wakati unakuja kuchukua bahasha hukufungwa mikono na miguu, yani qaharan wa ijibara, lazima uchukue bahasha. Ulichukua kwa khiari yako na ulimwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukuniahidi mimi. Kwa hiyo kama umeingia mitini na hukutaka kufika leo, hesabu yako iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna mtu mwingine anaingia mitini, mimi siendi Alhamisi kwa sababu ndio siku ya kurejesha bahasha. Jua kwamba hunikimbii mimi na Allah hakimbiwi. Kwa hiyo leo tutapata fursa kwa wale ambao hawajarejesha waweze kurejesha bahasha hizo. Kwa hiyo usiku wa leo ni kazi moja tu, kuwasilisha maombi ya wale waliotoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa adhkari maalumu na dua maalumu tutakazoziomba katika usiku huu wa leo, usiku ambao unatarajiwa ndani yake kupatikana Lailatul Qadri. Lakini kesho sasa Ijumaa asubuhi kama ya leo, kesho Ijumaa itakuwa ndio siku ya kuwarehemu wazazi wetu au ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, asubuhi ya kesho, na sio Jumamosi. Jumamosi tuna jambo jingine kabisa. Kesho ndio siku ya kuwarehemu wazazi wetu. Kama ulifiwa na mama, ulifiwa na baba, basi nadhani utakuwa umeandika majina yao na umeambatanisha na bahasha uliokwisha irejesha au utakaoirejesha leo. Na kama wazazi wako wote wako hai, unaweza ukachagua ndugu zako waliotangulia mbele ya haki ukaandika majina yao. Lakini pia kama huna ndugu alokufa, unao mashehe walokufundisha, pia unaweza ukaweka majina yao. Kesho tutasoma Qur'ani hapa na thawabu zake tutaziwasilisha kwa hao ndugu zetu. Lakini vile vile sisi tutaweka nia, ikiwa wazazi wetu wataridhika huko waliko kwa sababu ya dua tuliowaombea, bila shaka wewe Mwenyezi Mungu umeridhika pia, kwa sababu ridhaa ya Allah iko pamoja na ridhaa ya wazazi wawili. Yaani wewe wazazi wako wawili wakikuridhia, ndio amekuridhia nani? Amekuridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasoma dua na zile thawabu tunazipeleka kwa wazazi wetu, wakifurahi Mwenyezi Mungu pia amefurahi, na Mwenyezi Mungu akifurahi basi maombi yetu pia yamefanya nini? Yamejibiwa. Ndiyo sababu ya kutanguliwa dua yetu ya Jumamosi na haya mambo mawili: usiku wa Lailatul Qadri uliotolewa sadaka, na Ijumaa ya kesho kwa ajili ya kufanya dua kwa ajili ya kuombea wazazi wetu au ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo kesho njoeni kwa wingi hapa asubuhi kwa ajili ya dua hiyo. Hii dua ya leo tuachieni sisi mashehe, ndio tutakayohangaika nayo kuitafuta Lailatul Qadri. Lakini kesho kutwa siku ya Jumamosi ni siku ambayo tunafanya dua inayoitwa la yaruddu alqadara illa dua. Maana yake kadari ya Mwenyezi Mungu haipingwi. Kinachoweza kuipinga kadari ya Mwenyezi Mungu ni dua tu. Kadari ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni lile jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia wewe likufike. Iwe umepangiwa maradhi, iwe umepangiwa ugumu katika mali, uwe umepangiwa ugumu katika biashara, uwe umepangiwa ugumu katika mahusiano, uwe umepangiwa ugumu katika ndoa na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Allah anapopanga jambo ndio amekadiria. Sasa hakuna kinachoweza kuondosha lile alilolipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kitu kimoja, ni dua. Ndio inaondosha makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata maswahaba waliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, e Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hivi haya matatizo tulionayo ambayo Allah ametukadiria, halafu sisi tunakwenda kuomba ili yaondoke, hauoni ya Rasulullah ya kwamba sisi tunapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu? Sikiliza jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema hizo dua mnazoomba kwa ajili ya kuondosha matatizo mliokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiya min qadarillah, hizo dua nazo ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi kadari inakwenda kuondosha kadari. Ndio maana wanawazuoni wakakusanya dua alizozifundisha Mtume zote. Unavyokiona kitabu hiki, kuna dua karibia zote alizozifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni dua ambazo hazina ushirikina ndani yake. Lakini dua hii ina maandalizi yake, kwa sababu kama nilivyosema kule furahisha, kuna dua tiba na kuna dua za kawaida tu. Dua ya kawaida haihitaji chochote, hata ubani wala udi. Lakini dua tiba huwa kuna viambajengo ambavyo vinaambatana na viambajengo ndio hizi bukhuri. Kuna bukhuri za kheri, bukhuri za kuvuta mambo ya kheri zipo, zinaondosha mashaitani wabaya, lakini zinavuta kheri. Kuna bukhuri kama hizo. Sasa dua yetu tutakayoisoma Jumamosi inayokwenda kwa anwani la yaruddu alqadara illa dua, kadari ya Mwenyezi Mungu haipingwi, kinachoweza kuipinga ni dua. Itaambatana na mchanganyiko wa bukhuri za aina ngapi? Aina tatu. Na tulianza kugawa toka siku ya Ijumaa, watu Jumamosi wakagawiwa, na Jumapili wakapewa. Na bukhuri hizi tulikuwa tukizigawa bure, hakuna hata mmoja aliyechajiwa pesa hapa. Kama yupo anyoshe mkono, hayupo. Bukhuri hizi tulielekeza, utakapokuwa umepata vizia ule wakati wa iftar, wakati wa ufungaji wanafungua, muadhini yuwatoa adhana. Sasa wewe zishike zile bukhuri kwa mkono wako wa kulia, kisha elekea kibla. Na kwa nini tumekuambia uelekee kibla? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna khairal majalisi mastuqbila alqibla, hakika mkao uliokuwa bora ni ule ambao mtu amekaa hali ya kuwa ameelekea wapi? Ameelekea kibla. Zishike kwa mkono wako wa kulia, elekea kibla. Kisha mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika hii siku njema na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndio saa ya majibu ya dua yangu, nikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa muda huu wanafungua waliofunga. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba bihaqi saimin, kwa haki ya hawa waliofunga, nitakabalie dua yangu. Wewe wajua siri ulioiweka kwenye bukhuri hizi. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba nitakapozitumia iwe ni sababu ya kunifungua mafundo yote ya kichawi niliyofungwa, iwe ni sababu ya kunifungua mafundo yote ya kishaitani niliyofungwa, iwe ni sababu ya kuniondoshea hasadi pamoja na vijicho, iwe ni sababu ya kutia nuru katika mwili wangu, Nimeelekea katika mwelekeo uliokuwa bora wa kibla, naomba mambo yangu yote yapate mwelekeo. Mambo yangu ya kibiashara yawe na mwelekeo, mambo yangu ya kimahusiano yawe na mwelekeo, mambo yangu ya kikazi, mambo yangu ya kiuchumi yawe na mwelekeo. Ninakuomba Mola wangu kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unanuia yale unayoyataka. Ukishamaliza zile bukhuri utazitunza, kwa sababu unatakiwa uje nazo siku ya Jumamosi hapa asubuhi. Utazigawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza zitaangamizwa hapa hapa kwenye moto kwa manuizi maalumu ya kubatilisha uchawi, kuangamiza uchawi, kuangamiza mashetani, kuangamiza hasadi pamoja na vijicho. Na sehemu nyingine itakayobakia utabaki nayo, uishike kwa mkono wako wa kulia, isomwe hii dua, la yaruddu alqadara illa dua. Na baada ya dua sasa mimi nitakuelekeza hizo buhuri unazitumiaje. Lazima utapewa maelekezo. Semina hizi ni muhimu sana kwa sababu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanakosea katika matumizi. Na mimi naamini Allah atatujalia, atatupa taufiki tuweze kupatia katika matumizi ili tufanikiwe, tusemeni inshallah. Lakini dua yetu tumeiambatanisha na dawa, kwa sababu Mtume anasema tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadaa daa illa wadaa lahu shifaa. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Na kuna wengine wanasema Allah hakuweka tatizo isipokuwa ameonyesha ufumbuzi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia dawa. Hivyo basi dua yetu hii la yaruddu alqadara illa dua imeambatana na uzinduzi wa mafuta ya ngamia. Na mafuta haya tumeyavuna kwenye ngamia wetu tuliomfanyia dua ya Ahlul Badri. Mtakumbuka pamoja na mimi Jumanne ya tarehe 18 kulifanyika dua kubwa ya Ahlul Badri katika viwanja vya Furahisha. Na dua hii, huyu ngamia tulimfanya kuwa ndio kafara ya dua yetu sisi, na hata wale waliojiandikisha wakapewa kadi, bila shaka walipatiwa karatasi maalumu ambayo hii karatasi waliifunga kwenye mikono yao ya kulia, na wakapewa karatasi za manuizi. Pale walipomshika yule ngamia walinuia, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba umfanye ngamia huyu awe ni fidia juu ya matatizo tulionayo. Wakaanza kutaja yale matatizo yao yote kabisa. Kila mmoja alishika yule ngamia, na hii karatasi ilikuwa imeandikwa fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kuonyesha kwamba ibada ya kuchinja inamuangamiza nani? Inamuangamiza adui, inauangamiza uadui. Kwa hiyo kila kiungo cha ngamia kilipata baraka ya dua na baraka ya manuizi. Kwa hiyo ukitumia chochote kinachotokana na ngamia yule kwa nia halisi, nia iliyokuwa safi, unakwenda kuangamiza uadui ulioko kwenye mwili wako, ulioko kwenye nyumba yako, katika eneo lako la biashara. Kama ambavyo Ahlul Badri ilikuwa imegawanyika katika sehemu tatu, ilikuwa na uwezo wa kushambulia uadui. Kwa hiyo hata mafuta haya tutakuelekeza namna gani utayatumia kwa ajili ya kushambulia uadui ulioko kwenye mwili wako, kwenye nyumba yako na katika eneo lako la kibiashara. Kama ambavyo Ahlul Badri manuizi yake ilikuwa ni kulipa kisasi na kurejesha uadui kule ulikotoka, utapewa maelekezo kupitia mafuta namna gani unavyoweza kulipa kisasi na kurejesha uadui. Kama ambavyo Ahlul Badri ilikuwa inatengeneza kinga, kadhalika nitakuelekeza Jumamosi mafuta hayo unayatumia vipi kwa ajili ya kutengeneza kinga katika mwili wako. Innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo mambo yote Mwenyezi Mungu anayakubali kulingana na nia unayonuia wewe. Kwa hiyo mafuta haya ni tofauti na mafuta mengine yoyote ambayo umewahi kuyachukua. Yana nafahati zake na yana khawaswi zake, yana siri, kwa sababu ngamia akafanyiwa visomo, Ngamia kanuiziwa, ngamia kafanyiwa visomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume anasema ad-da'awatu mustajaba wasadaqatu maqbula, dawa zina nani, dua zinajibiwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sadaka huwa zinakubaliwa mno. Kwa hiyo ikiwa ngamia yule kafanyiwa dua, ngamia yule katolewa sadaka, basi sadaka hiyo inakubalika mbele ya Allah na dua inapokelewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi mafuta tumeanza kuyazindua leo kwa sadaka ya shilingi 10,000, na kwa sababu ni ngamia mmoja tu, kwa hiyo ina maana ni nundu moja, ngamia sio na mafuta sio mengi. Kama mlizoea, Sheikh anatuambiaga hivyo hivyo, mafuta ni machache alafu baadaye yanaendelea kuwepo. Hapana, hatukuchanganya mafuta yanayotokana na ngamia mwingine, ni yale yale mafuta ambayo tumeyavuna kutokana na huyo ngamia ambaye tumemchinja. Kwa hiyo ukisubiri Jumamosi, siku ya mwisho, huenda usiyapate, na usipoyapata mimi usinifuate, kwa sababu sina mahala nitakapoyatoa. Vinginevyo labda tuagize mafuta ya kawaida tukupe wewe. Kwa hiyo jitahidini, kwa wale ambao mmejiandaa, kachukueni mafuta mkitoka hapa pale dukani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, je, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Kumtazama ngamia kumegawanyika katika sehemu mbili. Unaweza ukamtazama ngamia kwa dhahiri kama alivyo tu, ni mrefu, shingo yake ndefu sana, anakula minyaa, anafanya hivi, unamtazama kwa dhahiri. Lakini vile vile unaweza ukamtazama kwa batini. Maziwa yake yana faida gani katika afya ya mwanadamu? Nyama yake ina faida gani katika afya ya mwanadamu? Mafuta yake yana faida zipi? Hapa sasa unamtazama kwa batini, upande wa matibabu, upande wa kupambana na nguvu za giza, wakiwemo wachawi na mashaitani, hasadi pamoja na vijicho. Unaweza ukamtazama ngamia kwa upande huo, na ndivyo ambavyo tunatakiwa sisi tumtazame. Allah akatuambia afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khulika, je, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Na nyinyi siku hiyo simuliimba mimi niliposema Allahumma minka ya Allahu ilaika Allah afala yandhurun ila al-ibili kaifa khuliqa. Namna mlivyo dhaifu nyinyi, hata kuitikia mnashindwa. Sasa mafuta yetu yamekamuliwa, mutaasira min sanamil jamal, yamekamuliwa kutoka kwenye nundu ya ngamia. Kwanza kabisa, tubtilu sihra, yana uwezo wa kubatilisha uchawi addakhiliyatu walkharijia, ule uchawi wa ndani ya mwili na ule uchawi ulioko nje ya wapi? Ya mwili. Yana uwezo wa kubatilisha uchawi ulioko katika milango ya mali biidhnillahi taala, na ule uchawi ulioko katika milango ya biashara, na ule uchawi ulioko katika milango ya mahusiano. Mafuta haya yana uwezo wa kufungua mafundo ya kichawi ambayo yako katika mali, biashara, ndoa na kadhalika. Mafuta haya yanaondosha hasadi pamoja na vijicho. Mafuta haya yana uwezo wa kuwaangamiza mashaitani wa kijini, iwe ni jini mahaba ambaye kakung'ang'ania wewe, unapata zile ndoto za kuota unafanya mapenzi na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua. Pia yana uwezo wa kuondosha ndoto mbaya ukiyatumia vizuri, hata kwenye nyumba yako kama kumetiwa misukule, misukule wanafukuzwa wale. Hata kama mashaitani wa kijini wameweka kambi, huwa wanafukuzwa ukiyatumia vizuri kwenye nyumba yako. Lakini mafuta ya ngamia yana uwezo wa kutibu hata yale magonjwa yale ya kihospitali, tunaita ni magonjwa yanayosababishwa na malighafi za kibaiolojia, yanatibika. Wapo ambao tutawaelekeza mafuta haya wayanywe kwenye uji mwepesi, Unachukua kijiko chako kidogo, unatia kwenye uji wa moto, unavuruga, kisha unakunywa. Na mchana unafanya hivyo na usiku unafanya hivyo. Iwe umeyatumia kwa muda wa siku 3, hubban wa karama. Kwa muda wa siku 5, hubban wa karama. Kwa muda wa siku 7, ahlan wa sahla. Lakini wapo watakaoelekezwa wanatumia kwenye uji mwepesi, unayaunga ya uji ukiwa wa moto, wakati unakunywa utahisi unakunywa ile supu ya ngamia. Wapo watakaoelekezwa hivyo, lakini kuna wengine wataelekezwa watumie kwenye supu. Supu iwe ni inatokana na nyama ya ng'ombe, ipikwe tu vizuri ile nyama ya ng'ombe, au inatokana na nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo. Ukiweza hata kwenye supu ya kuku unaweza ukatumia. Kuna faida kubwa sana ukiyatumia mafuta ya ngamia kutia kwenye supu, yani ukaiunga ile supu na mafuta ya ngamia, lakini ukachukua kitunguu thaumu umekimenya vizuri, ukakipondaponda, ukakitia mle, ukachukua na tangawizi, kama we huna maradhi ya ulcers, ukatumia tangawizi ukaweka mle, ile supu yake ile, ndugu zangu, ni mudhadatu lilhayawi, ni mfano wa zile dawa za antibiotiki. Ni kama vile umekwenda kuchukua ciprofloxacin au amoxicillin, ni mfano wa zile dawa za antibiotiki. Sasa mchanganyiko huu ni zaidi ya antibiotiki za kihospitali. Supu ya nyama yoyote, iwe ni nyama ya ng'ombe, iwe ni nyama ya mbuzi, iwe ni nyama ya kondoo, ipikwe vizuri tu. Ukiwa na uwezo hata supu ya kuku. Chukua na kijiko cha mafuta ya ngamia, unga mle. Chukua kitunguu thaumu, kipondeponde kitie mle. Chukua na tangawizi, pondaponda, weka mle. Pika iwe supu safi, kisha piga zako asubuhi na jioni. Mtindo huu ndugu zangu, tunaambiwa istakhdamahu alqudamau, watu wa zamani ndio walikuwa wakitumia fi ilaji maradhi tauni, kutibu maradhi ya tauni. Maradhi ya tauni yanafananishwa ni kama vile maradhi ya korona, na korona ilikuwa ni tishio. Sasa zamani walikuwa mchanganyiko huu wanatumia kwa ajili ya kutibu maradhi ya tauni, na mara nyingi wao walikuwa wanapenda kutumia ile nyama ya ngamia. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Kwa sababu mafuta ya ngamia na kitunguu thaumu pamoja na tangawizi, lahu murakabatun, yana vipandanishi, yana viambatanishi, viambatanishi ambavyo qadiratun ala himayati ljismi, vinaweza kwanza kutengeneza kinga ya mwili dhidu bakteria adharatu fi sihhati linsani wa izalatiha, dhidi ya bakteria wenye madhara katika afya ya mwanadamu na hata wale virusi wenye madhara katika afya ya mwanadamu, na sio kuwazuia tu, bali hata kuwaondosha. Mchanganyiko wa vitu vingapi? Vitu vitatu: kitunguu thaumu, tangawizi na mafuta ya ngamia. Lakini sasa unatumia kwenye nyama. Cha kwanza, vinakwenda kutengeneza kinga kwenye mwili wako dhidi ya bakteria na virusi wenye madhara katika afya ya mwanadamu, lakini pia vinakwenda kuwaondosha hao. Na njia hii ndio walikuwa wakitumia zamani kutibu maradhi ya tauni. Sasa ukiyapata mafuta yako ya ngamia, kanda nyama yako vizuri, kitunguu thaumu chako vile vile andaa vizuri, tangawizi kama huna ulcers andae vizuri, pika supu yako, tia unga mafuta ya ngamia, weka na kitunguu thaumu, weka na tangawizi, kunywa kwa ajili ya kujitibia maradhi. Tauni ni maradhi makubwa sana. Lakini vile vile mchanganyiko huu una uwezo mkubwa fi izalati sumumi min almaadini thaqila fi ljismi, unaweza ukaondosha sumu zinazotokana na madini mazito. Kuna madini mepesi na kuna madini mazito. Madini mepesi ni yale ambayo yana faida katika mwili wa mwanadamu, mfano calcium, magnesium, potassium, madini ya chuma. Haya ni madini ambayo ni mepesi, yana faida katika mwili wa mwanadamu. Lakini kuna madini mazito. Madini mazito yanasababishwa na mioshi ya viwanda, Zile risasi zinazochakatuliwa kwenye viwanda, tunapotumia vinywaji vyenye sumu, tunapotumia vyakula vyenye sumu, haya ni madini mazito haya, na miili yetu hivi tunavyozungumza imeoza, ina sumu, na viungo vyetu vinafeli kwa sababu ya sumu tulizonazo katika mwili. Kwa hiyo ukiandaa nyama yako nzuri, ukaandaa kitunguu saumu, ukaandaa tangawizi na mafuta yako ya ngamia, ukaunga, ukatengeneza supu yako nzuri, ukawa unakunywa, inakwenda kurefresh ule mwili wako, kukusafisha kutokana na sumu. Na umefanyika uchunguzi wa kutosha kabisa. Lakini mchanganyiko huu ndugu zangu, tusaidu fi muharabati sirtan, unaweza kupambana na kensa, saratani. Unapambana, iwe ni saratani ya ini, iwe ni saratani ya mapafu kwa wale wavuta sigara, iwe ni saratani ya utumbo. Ukitumia mchanganyiko huu unakwenda kutibiwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata wale kina baba ambao wanashindwa kujenga nyumba, wapo kina baba wanashindwa kujenga nini? Kujenga nyumba, hawawezi kujenga nyumba mpaka nyumba zinataka kuwashinda. Andaa supu yako na mafuta yako na kitunguu saumu chako na tangawizi yako, andaa supu, kunywa, utaweza kujenga nyumba wewe, na ndoa itakuwa imara, na utatembea kifua mbele, mikono nyuma. Sawa sawa, eh? Tumia mchanganyiko huo. Lakini vile vile hata wale kina mama ambao hawana ladha ya tendo, wanapata maumivu wakati wa tendo, wana matatizo ya PID, wana matatizo ya kuingia katika siku zao, wakitumia mchanganyiko huu, mafuta ya ngamia, kitunguu saumu na tangawizi kwenye supu, inawasaidia sana. Na kimoja tu ndio adimu katika hivi nilivyovitaja, ambacho ni adimu ni mafuta ya ngamia. Kitunguu saumu kiko sokoni hapo, tangawizi zinapatikana, nyama unaweza ukaipata. Ukiwa huna uwezo sasa wa nyama, ndio unarudi kwenye uji mwepesi huku, lakini sidhani kwa mtu anayetaka kujitibia kama atakosa uwezo wa nyama. Kila mmoja nafikiri anaweza akapata uwezo huo. Almuhimu ndugu zangu ni kujiandaa tuyapate mafuta haya, na Jumamosi ya kesho kutwa tutaelekezana namna gani yanatumika. Mafuta haya yana uwezo wa kuboresha nervous system, ile mishipa ya fahamu. Tena wamesema wataalamu inaweza ikaboresha mishipa 180 iliyoko katika mwili wa mwanadamu. Ina uwezo wa kuboresha kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mafuta haya yana faida nyingi. Wewe unayezungumza na kuomba unyamaze. Mafuta haya yana faida nyingi sana, unazozijua na zile usizozijua. Hata nikisema leo nizungumze mpaka jua likuchwe, hatuwezi kumaliza faida za mafuta ya ngamia. Itoshe tu Mwenyezi Mungu aliposema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, wamtazame ngamia namna alivyoumbwa. Kuna kumtazama kwa dhahiri na kuna kumtazama kwa batini. Kumtazama kwa batini ndio hivi tumemtazama sisi upande wa matibabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atuwafikie juu ya haya yote tunayoyaendea, kwani yeye ni waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.